Na mashirika ya kiraia katika mji wa Goma huko DRC yametoa masaa 72 kwa tume ya uchaguzi CENI kutangaza matokeo ya uchaguzi. Wakati huo huo, watu 11 wameuliwa katika mji wa Beni na kundi linalodhaniwa kuwa ni la ADF. Austere Malivika anatuarifu zaidi.
Dans les centres de vote, sur le fil.
Akizungumza na Sauti ya Amerika hapa katika mji wa Goma, kiongozi wa mashirika ya kiraia mjini Goma, Marion Ngabo Kambale, amesema kwamba wanachokihitaji hivi sasa ni kuona tume huru ya uchaguzi inatangaza matokeo ya uchaguzi katika siku 3.
Hiyo masaa tumetoa kwa sababu kwanza resultat ingefika siku 6 Januari, lakini imepita na CENI haikutueleza siku gani wamepima wataifanya. Inatuhuzunisha kwa sababu raia imeteseka.
Lakini wanasiasa vile vile wameomba tume huru ya uchaguzi kutangaza kwa haraka matokeo ya uchaguzi.
Haiko sisi tuliwaomba kuhesabu kura na mkono. Bwana Nangaa yeye mwenyewe alisema kwamba mashini hiyo itasaidia kuimprime ile mabulletin, lakini yeye peke alisema alitia kalendari yake. Aheshimishe kalendari yake akiwa mwanaume. Mwanaume ni mtu mwanaheshimia neno yake. Yeye mwenyewe alitia kalendari na yeye mwenyewe ametia watu. Inaonekana kwamba huyu bwana Nangaa imemshinda, na kama mtu anamshinda inafaa aondoke.
Wananchi hapa katika mitaa ya Goma wameomba tume huru ya uchaguzi kutangaza tu matokeo.
Sisi tunaomba watupatie hiyo resulta ya uchaguzi haraka gisi ipasavyo, watupatie kabisa tuone presidenti wetu mpya na tuanze makazi zetu kama kawaida.
Tunalomba bafatane na ahadi wametupatia, kwa kuwa wakati wameanzisha mambo ya uchaguzi walitoa ahadi fulani kwenye taifa nzima kuhusu uchaguzi, na ni hiyo tunatarajia, tunatazamia tuone matukio kama waliotuahidia, ati kwa muda fulani watatupatia matukio ya hiyo uchaguzi.
Sie banachelewa kutangaza matokeo ya kupiga kura, labda wanatafuta waibe, kwa sababu mbele tuende kwa maelection balisema kisha siku 2 watatangaza. Sasa nashangala ya kuwa banapisha juma moya na ya pili tuko tunaenda ndani, banabichelewesha. Hii ni kwa sababu wanapenda baibe, mimi nabasha shindwa kuiba.
Upande mwingine, katika mji wa Beni, watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF wameshambulia raia katika kata ya Mavivi na watu 11 wote wamefariki dunia. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Na kama mwandishi wetu alivyotudokeza ni kwamba watu 11 wameuliwa mjini Beni katika kata ya Mavivi karibu na kambi ya jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO, na watu bado wanaendelea kuomboleza. Taarifa zinasema kuwa mauaji hayo yametokea mita 50 kutoka kambi ya jeshi la Kongo. Watu kadhaa wamepigwa risasi na wengine kuuliwa kwa mapanga, akiwemo mtoto wa mwaka mmoja akiwa na mama yake. Serikali ya Kongo inashutumu waasi wa ADF kuwa wahusika wa moja kwa moja katika shambulizi hilo. Beni imekumbwa na mauaji ya aina hiyo kwa takriban miaka 4 sasa, hali inayoendelea kuzusha taharuki kwa wakazi wa eneo hilo.